Wanasema kila jambo zuri linakuja na jambo zuri tayari lishakuja. Yule ambaye tulikuwa tunamtarajia, yule ambaye tulikuwa tunamhitaji tayari kashatoa Msimbazi.
Nani huyo?
Shehe, una habari? Unakaa mjini kweli, una habari ujue nani?
Nipe sasa, funguka, nipe za ndani.
Manzoki. Manzoki tayari ndani ya nyumba yupo hapa, yuko muda mrefu sasa, na wiki sasa toka aje. Ndio maana wana Simba wengi unakuta mjini, mji mzima wana furaha, wana amani, wanajua ni mtu ambaye walikuwa wanamtaka muda mrefu aje pale kwa ajili. Unajua Manzoki ni mzuri, Manzoki ni striker mzuri ambaye na imani Simba atafanya vitu vikubwa sana. Sababu akicheza na Chama pale, akicheza na kina Jonas pale, mambo makubwa Simba yanakuja.
Hem, tubakie hapo hapo katika ishu nzima ya usajili. Tunaona Simba sasa hivi wameingia sokoni. Zipo tetesi nyingi zinazosemekana pengine Luis Jose Miquissone pengine akarejea ndani ya kikosi, lakini sio yeye mwenyewe tu, Adebayo pia anahusishwa. Nasikia faili lake limekuja moja kwa moja katika vilabu vya wekundu wa Msimbazi. Pengine tetesi hizi na ukweli ndani yake.
Unajua ni haya yote uliyosema wewe yako sahihi na ambayo yako yana ukweli. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Wana Simba duru la kwanza wameumia sana. Timu ilikuwa inaenda kama vile inasuasua tu, kila siku tunalia hatuna watu mbele ambao wa kusaidia. Na lakini imani viongozi wenyewe wamekina try again Salumu yule wameliona hilo, wamelifanyia kazi hilo, na sasa hivi ninavyokuambia muda mwingi yeye mwenyewe try again ndo anaingia mwenyewe front, yeye mwenyewe anapambana kutafuta wachezaji huku na kule, lakini mtu ambaye yuko serious na hata juzi aliongea akasema na Simba mambo mazuri haya sasa yanakuja, tushindwe sie. Mimi nasema kwa kuja kwa Manzoki na Adebayo na Luis ni jambo kubwa sana. Simba inataka kuja kuwa Simba kubwa, sio Simba ndogo. Simba inataka tuwe Simba ile kama ya miaka nyuma ya kina TP Mazembe, ya kina Mamelodi, Simba hiyo kubwa. Watu ambao muhimu sana pale Manzoki, pale Adebayo, pale Luis. Afu kuna Chama ndio mtu ambaye anaweza anagegea vitu fulani. Kaka toki mtu kia anaingia na kufa.
Pengine na hapa tetesi zile za kuhusu kuachia ngazi CEO Barbara Gonzalez na zenyewe pia zipo.
Kwanza unajua yale majuzi baada ya kuandika kwenye waraka wake wa Insta mwanamama yule, kila mtu alishtuka sana. Wana Simba wengi walishtuka, wapenzi, wanachama, karibia wadau wa Simba wote walishtuka. Ni mtu ambaye alifanya vitu vikubwa sana Simba, ushaelewa. Ni mtu ambaye miaka yake miwili ya Simba alikaa pale, alipigania sana, alipambana sana. Unajua siku zote mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Hata kama kuna mengine mengi yanayosema pembeni, haya ni vitu ambavyo unajua siku zote katika maisha ukitoka sehemu kuna vitu vingi vinakuwa vinaibuka sana. Mtu anasema yule kumbe alikuwa hivi, yule alifanya hivi, wachezaji yule alikuwa hivi, lakini sio hivyo. Lakini unajua ni mtu ambaye alikuwa alijitolea sana. Kuna muda mwingine alikuwa anatumia nauli zake na yeye mwenyewe kwenda kuipigania nembo ya Simba, kwenda kuitangaza Simba. Simba imekuwa kubwa zaidi kupitia yule mwanamama. Simba inafika mpaka hatua ya robo finali, sio jambo dogo. Kufika mpaka robo finali ina maana uwe na fitina, uwe na uwezo wa kujua unaingia wapi, unatokea wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaingia sehemu nyingi sana kwenda kupigania kitu fulani. Sasa juzi kati baada ya kuandika ule waraka na ujue kuna vitu fulani yule mwanamama watu walikuwa wanamwandama sana, na yote hao walikuwa wanamwandama ni wajanja wa mjini. Wajanja wa mjini zote wanataka timu wakae pale kwa ajili ya mipango yao na mambo yao. Unajua sababu yule bi mkubwa alikuwa ni mtu wa kunyooka. Ukitaka kitu fulani lazima kitu fulani kiwe na maelezo na kwa nini hichi kitu wewe unakitaji kinafanyaje. Sasa wale watoto wa mjini siku zote ukishafanya hivyo mipango yao na kupoyendi lazima ufanye. Kwa hiyo wamefanyia figisu nyingi, maneno mengi, katukanwa sana, lakini anyway sisi tunasema kama vile wapenzi wa Simba na wachama wa Simba tulikuwa bado tunamhitaji ili aweze kuliongoza gurudumu letu, lakini yeye mwenyewe akasema mimi naachia ngazi Januari na kabidhi ofisi na hivyo na uchaguzi unakuja na amani ya try again na uongozi wa nyuma ubaki na Mangungu, watu ambao wanajielewa. Tutakaa chini tutachagua mtu ambaye sahihi aweza akashika nafasi yake.
Haikuishia hapo tu, tunaona pia upande wa pili Simba wa Bahari Silent Ocean na wenyewe pia walikuwa wanataka kununua hisa za bwana mkubwa Mohamed Dewji. Vipi kwa upande wenu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, mko tayari kumwachia kijiti Simba wa Bahari Silent Ocean? Kumbuka Silent hiyo hiyo Ocean inashikiliwa na mdogo wake Gharib GSM.
Unajua kuna vitu fulani ukivisikia na yani ukiviona unabaki kucheka na unabaki kuona da, mambo Tanzania hiyo maigizo yamekuwa mengi sana. Kweli unajua ni mtu na tumesikia hivyo vitu ni watu ambao wanahitaji hiyo timu jamaa. Sasa tukikaa watu wanafikiria huyu anahitaji timu. GSM na yule na nini ni kitu kimoja. Hivi sasa unafanyaje hapo?
Inakuwaje kuweka huku mdogo mtu huku kaka mtu huku hivi? Hiyo Simba inaweza kweli ikamuvu mbele. Alafu kwanza Simba ina watu wengi. Simba ina watu kweli kweli, sio kama watu wanavyofikiria. Simba ina uongozi wengine ambao hata majina hawana, wametulia kimya, wao ndio wenye Simba yao. Kwa hiyo ina imani hawawezi wakubali wakampa timu mtu kama yule. Ni kweli anaweza akatia hela, akatia nini. Siku hizi mpira si hela, lakini ajue kuna watu wengi, kuna makampuni wengi nyingi ambazo wanahitaji timu yetu waiongoze mbele. Kuna Mchina tumemsikia naye anataka Simba, tunasema wako wengi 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 wanazidi kujitokeza, lakini unasemaje, Mo bado timu haijaichoka. Mo mpaka leo yatokea ya mambo ya babla magomvi magomvi kwa wachia ngazi, hajaongea lolote. Unajua Mo hii timu kaifanyia mambo makubwa sana. Hii timu ambayo alitaka iwe klabu kubwa na malengo yake hii sababu azike, lakini mpaka leo hajaongea chochote. Sisi tunavyojua wapenzi wa Simba na chama wa Simba, Mo ndo timu iko chini yake mpaka dakika hii. Hao wengine ambao wanahitaji waje, watu wanaangalia mpunga, wanaangalia huyu nini inakuwaje, mkataba wake ukoje, tunaendelea vipi, lakini kwa huyo Simba nini hatuwezi Simba bali hatuwezi tukampa timu.
Simba wa Bahari. Kaka, watu wa miaka 30 unajua.
Mchina kaeka nyingi zaidi ya hiyo.
Eh?
Oh, Mchina hujasikia dau lake kubwa zaidi ya hiyo. Mchina anakati na Mo naye anakaa angalia, anajua, anawasikiliza, anaona vijana wanahangaika, lakini sisi tunasemaje? Sababu uchaguzi unakuja, viongozi wapo makini, kina Salumu Tayegeni wanaelewa mtu ambaye sahihi, ambaye wenyewe watamwona atakuja mezani, ambaye anaitaka timu kweli, lakini imani mpaka mwenye timu yake aamue, atangaze, bwana, acha mimi nikae pembeni niwaachie wengine, mpaka ili kauli itoke kwa Mohamed. Kama kauli bado hajatoa mwenye Mohamed, hamna mtoto anaweza akachukua timu.
Okay, turejee huku sasa. Ngwe, dirisha la pili hili inaenda kufunguliwa kesho la usajili. Tukibaki hapo, turudi tena kidogo huku kwenye NBC Premier League. Takriban saizi mechi 15 zimeshakwisha mzunguko wa kwanza. Young Africans wapo kileleni, wa pili Azam, watatu klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kweli kwa mwenendo mzima wa NBC Premier League round ya kwanza, mlistahiki kukaa pale mlipo?
Kwa ukubwa wa Simba na ubora wa Simba ambayo watu wanaijua East Africa, Magharibi, Mashariki, wote ya dunia wanaijua, Afrika yote wanaijua Simba ikoje. Kushika nafasi ya tatu ilikuwa kama vile kwetu ni fedhea sana, unajua hatujawahi kukaa pale miaka 4 mfululizo nafasi kama hiyo. Simba hata kama tukienda katika kwanza imeisha dola kwanza, aidha kashika namba moja ndio namba yake ambayo kaizoea, lakini tunasema tuli delay fulani mechi kadhaa, na kutokana na ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa na kila mmoja anapambana katika yake, lakini nasemaje, sababu raundi ya pili inakuja na timu imejipanga mpaka dakika hii tuna wachezaji wanne tayari wako tayari ubaoni, tushaweka, tunasubiri tu muda fulani tuwatangaze. Na imani Azam naye sio mbaya, Azam sasa hivi Azam naye anakuja vizuri, anapambana naye kila game anashinda. Sasa hivi mechi ngapi kama 9 10 mfululizo anashinda hapa toka timu apewe Kaliongala na Blaza yule, naona sasa hivi wanafanya vizuri, mambo yanaenda vizuri. Yanga ndo anaongoza pale kwa aggregate ya pointi 4, ni pointi ambazo za kawaida ni ndogo sana, na hizi pointi zenyewe ambazo juzi haitakuwa poteze maarifa yetu ya Tanzania ndio kwa hivyo, lakini nasemaje, raundi ya pili inakuja, raundi ya pili inakuja, kila mmoja achange karata zake.